Na yeye hata milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye Biblia asome Petro wa kwanza 4 mstari wa 2.
Petro wa kwanza 4 mstari wa 2, maneno ya Mungu yanasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali tuishi katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishi kwa mapenzi ya Mungu wakati wetu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hata ile siku ya unyakuo wa Bwana na sisi tuwemo katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukakosa kwenye safari hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hiyo kwenye unyakuo wa Bwana utakayekosa utabaki hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni simu siku hiyo utampigia, kama ni Simoni au Bebu, haitapokelewa. Haleluya.
Amen.
Atakayepokea simu yako, jua huyo umebaki naye duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wengine wataenda kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sehemu ambayo hakuna vita, hakuna magonjwa wala makaburi.
Oh Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Timotheo wa kwanza mstari wa 8. Timotheo wa kwanza mstari wa 8.
Sura ya kwanza mstari wa 8. Twajua ya kwamba sheria ni njema kama ikitumikiwa ipasavyo. Tosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Mungu inasema tusizini, tusiseme uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitatoa mfano pia. Kuna siku nilikuwa nasikiliza mahubiri ya Mwamposa. Kuna kifungu fulani alikitaja pale akasema hata Yesu pia alitumia mafuta ya upako. Haleluya. Hilo swali kumbuka niliuliza kwenye grupu, Petro akasifia kaka Ivan alijibu. Akasema Yesu alitumia mafuta nini? Ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Mungu haisemi kwamba mtu aseme uongo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sheria za Mungu tuzitumie sawasawa mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusitumie neno la Mungu tofauti na mapenzi yake. Haleluya.
Amen.
Talanta yako na karama yako itumie sawasawa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitumie usiitumie kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfano, na mwingine alisema mimi nikishindwa kusoma hapa nitakuwa mchungaji. Ili nikiwa mchungaji zile sadaka na zaka zitanitosha
Amen.
Huyo mtu anaenda kinyume na sheria ya Bwana.
Ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.